Mzee, una mtoto mdogo mdogo alafu umri, ina maana bado mambo mengine yale yako vizuri mzee wangu.
Mambo yale yako vizuri, haiharibiki ile mpaka Kufa nayo.
Haiharibiki. Mpaka kufa nayo.
Ndio.
Kwa hiyo mzee, hapa unataka useme hata ukipata kabinti ka miaka 18 unaoa?
Nakaoa, kanaweza kakawa kazee kama mimi.
Kakawa kazee wakati ni kabinti kadogo.
Kabisa kabisa.
Sasa mzee, unaoa hata kwa nini waganga mnakuwa na wanawake wengi? Yaani kama wewe tayari una wanawake wengi, lakini bado unasema hata kakija kabinti kadogo unaoa tena. Kwa nini mnakuwaga mnaoa wanawake wengi?
Dawa zipo za kuchanjia hapa mpaka mwanaume haishagi. Wachawi hawana hatia yoyote, kwa sababu wanaua hovyo hovyo tu. Mtu ana ng'ombe wanaua, mtu kama analima wanamuua, au wengine wanagombania na shamba wanamuua. Sasa hao wote tunawatoa sisi, wale wanaogombana gombana bila ripoti tunawatoa.
Mtazamaji wangu, dunia hii ina mambo mengi sana ambayo mimi na wewe pengine tulikuwa hatuyajui. Unayemuona ni mzee wetu, unayemuona ni mtaalamu wa tiba za asili ambaye anafanya mambo makubwa. Sasa tukaona tuje tumtembelee, akatupa muda wake na kuweza kutusikiliza ili tuweze kupiga naye stori, tujue mambo mengi ambayo yanaendelea nyuma ya pazia, mambo mengi ambayo macho ya kawaida hayawezi kuona, ila jicho la kitaalamu la yeye linaweza kuona. Ndio maana akatupa muda na kutusimulia ili tuweze kuyajua yale ambayo huwa hatuyaoni. Mzee, shikamoo.
Baraba.
Ndio. Mzee, tunashukuru sana kwa kutupokea.
Asante, asante, karibuni.
Haya, asante mzee. Mzee, tulitaka tuanzie hapa. Hivi mchawi ni mtu wa aina gani?
Mchawi hapa duniani hatumupendi kwa sababu mchawi analoga hata katoto kadogo kachanga analoga. Huyo mchawi kuna njia za kumdhibiti, kumtoa. Akija sisi kama mimi hapa, mimi mganga wa jadi namtoa roho, haweza pone huyo.
Oh, sawa.
Kuna watu wengine wanatoa tumbo za watu, wengine wanaroga ng'ombe za watu, wengine anamwambia mtu akaangalia shamba lake analihariba, ampelekee mvua.
Oh, sawa.
Hao wote hao tunawapelekea dawa za kumdhibiti mpaka mtu yule apone kwa jina la Yesu aende.
Oh, sawa sawa. Hivi Hivi mzee, wachawi huwa wanapata wapi uchawi?
Tunapeleka.
Yaani wachawi wenyewe huwa wanapataga wapi uchawi?
Uchawi huo wa mbunguru sijui nao wamezaliwa. Sasa hao watu kuzaliwa na mbunguru zao, ila mimi nawadhibiti mpaka tamvunja. Na tena huyo mtu mbunguru sio mali, kwa sababu anaua watu bila makosa, anaua ng'ombe za watu bila makosa. Hiyo watu tuna vyombo, au akiua mtoto wako we kuja kwangu huku naweza kumuwekea kilanduzi mpaka tatorika naye.
Kilanduzi ndio kitu gani hicho mzee wetu?
Hicho kilanduzi napo mzike miezi 2, 3, 5, tunamchimbia pale penye penyewe, anaangalia kwenye macho yake, tunasema tumekupa mkuki huu uendelee nao mpaka huu mkuki na wewe mkute leo, kuanzia leo tusikie habari kwisha, takusikia jembe linatoka naye.
Sawa sawa sawa. Mtazamaji wangu naomba usubscribe kwa sababu ni mambo mengi ambayo mtaalamu wetu hapa mzee wetu anaenda kutuambia. Kwa hiyo mzee, hivi mtu mchawi anafanyaje mpaka anaweza kumuua binadamu? Yaani anamuua mwenzie, anafanyaje fanyaje? Yaani wachawi wanafanyaje ili waweze kufanikisha kumuua mtu?
Wachawi hawana hatia yoyote, kwa sababu wanaua hovyo hovyo tu. Mtu ana ng'ombe wanaua, mtu kama analima wanamuua, au wengine wanagombania na shamba wanamuua. Sasa hao wote tunawatoa sisi, wale wanaogombana gombana bila ripoti tunawatoa roho.
Sawa. Na wachawi wakiua Huwa wanawapeleka wapi watu waliowaua?
Watu hao wanayowaua wanawazika watu, wanawasumbua watu wenyeji, wao wanakuwa ni kazi, ila watu wa kuwashughulikia, watu wanashughulika na watu huku, wao wako kwenye mapombe wanacheka, kumbe wanaharibu huku. Sasa hapo kama tunamkuta ndio tunamthibiti sisi, tunamroga sisi wenyewe, tunamunani, tunamuweka dawa ile mpaka afe.
Oh, sawa sawa. Na labda mpaka sasa hivi mzee, umeshawahi kamata wachawi ambao, yani umeshakamata wachawi ambao walikuwa wanafanya kuwaloga watu?
Hata sasa hivi wengine wamekufa. Kesho kesho hapa hapa alikufa juzi juzi hapa, tukawadhibiti. Walikuwa wanaroga watoto wa wenzie, tukawadhibiti mpaka wakafa wote. Hata sasa hivi walihama na kuhama wenyewe, walibaki pale.
Aha, sawa. Na labda masuala ya mtu anakuwa nyota yake kazini, vyeo havipandi, hiyo huwa inakuwa ni nini? Kwamba kazini mabosi hawawapendi, huwa inakuwa ni nini?
Yote hayo kama bosi hakupendi, ni wachawi hao hao wanaweza kakuzuia kwenye uso yako, usionekanage kwenye uso kama we sio mtu. Sasa hao watu nao tunawadhibiti kuwatoa roho, hawawezi akafanya tena ongeze, tunamtoa mpaka naye tunamzuia njia zake zote zenye alikuwa anapita, tunamharibu, atakuwa kama bubu.
Aha, sawa. Mtazamaji wangu, huyu ni mtaalamu ambaye tunapiga naye stori kutokana na yale ambayo anayaongelea. Haya ni mambo ya nyeti sana ambayo ya mzee anayajua kutokana na umri wake anajua. Hivi mzee, ulianza hii shughuli ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Umri wangu zamani kulikuwa hakuna shule mwakani kabisa, miaka ya nyuma kabisa mpaka Nyerere bado kuzaliwa, yuko shuleni, tunaanza kazi hii.
Aha.
Sasa hapo na miaka siifahamu.
Aha.
Ni mtu wa zamani kabisa.
Ni mtu wa zamani kabisa.
Ndio, ndio.
Sasa mzee hapa, umri wako unaenda na una watoto wengi. Vipi, unafikiria kumwachia utaalamu huu mtoto wako au mjukuu wako yoyote?
Ambaye sasa mimi hapa kuna wa kike mmoja nataka nimwachie, kwa sababu namuonyesha madawa kwamba hii dawa mtu akija ufanyage hivi, akija ufanyage hivi, wakija mtu yoyote yule, hii inafanya hivi, hii inafanya hivi, yote nawaonyesha. Sasa mwingine huyo nikakuta haeleweki, nikamwacha, nimemfundisha mwingine mdogodogo.
Umemfundisha mwingine mdogo mdogo.
Ndio, ndio.
Huyo ni mjukuu au ni mtoto?
Mtoto wa mwisho mwisho.
Mtoto wa mwisho.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa mzee, una mtoto mdogo mdogo, alafu umri, ina maana bado mambo mengine yale yako vizuri mzee wangu.
Mambo yale yako vizuri, haiharibiki ile mpaka Kufa nayo.
Haiharibiki. Mpaka kufa nayo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mzee, hapa unataka useme hata ukipata kabinti ka miaka 18 unaoa?
Nakaoa. Kanaweza kakawa kazee kama mimi.
Kakawa kazee wakati ni kabinti kadogo.
Kabisa kabisa.
Sasa mzee, yani unaoa hata kwa nini waganga mnakuwa na wanawake wengi? Yaani kama wewe tayari una wanawake wengi, lakini bado unasema hata kakija kabinti kadogo unaoa tena. Kwa nini mnakuwaga mnaoa wanawake wengi?
Dawa zipo za kuchanjia hapa mpaka mwanaume haishagi.
Haishagi.
Mwanamke anaisha haraka haraka, akiacha tule mwenye miezi, kujuaga maisha huyo. Sasa sisi hatuishaga mpaka mkaburini tu.
Kwa hiyo mzee wangu, wewe bado uko vizuri, yani mpaka siku unaingia kaburini ndio basi.
Ndio basi, hapo nitakuwa nimeisha mpaka nikiingia kaburini. Kama niko mzima, natafuta kabinti kangine tena nakachakaza nako kawe hovyo.
Kwa hiyo unakachakaza mzee.
Kabisa kabisa.
Kweli kanalizika mzee, au basi tu kanakuchukulia hela zako? Maana vitoto vya siku hizi, vitoto vya siku hizi vinachukua tu hela.
Kama kwangu aweza akachukua bure mpaka nampa mimba.
Kwa hiyo akija kwako mpaka mimba ndo apate hela.
Hapo sawa. Hawezi kampa nani mimba bure na hela yangu achukue bure. Nimchakaze kwanza ndio apate hela yangu.
Una uhakika unamchakaza au wewe ndio unachakazwa mzee?
Yeye namchakaza yeye.
Kweli?
Kwa sababu nikichakaa napo nimewacha wapya na wao wakawe wanafanya kazi kama hii inayoifanya. Ndivyo ilivyo.
Sawa sawa. Mtazamaji wangu, huyu ni mzee kama unavyomuona, lakini anasema kwamba vitoto vya 2000 mkijichanganya mmeisha, kwa sababu mzee anatumia vitu vya asili. Hivi mzee, una labda nini ambacho kimekufanya ukawa na umri huo mkubwa? Kwa sababu sisi wengine tunatamani kufika umri huo, lakini tunatumaini labda kwa majaliwa ya Mungu tutafika, lakini asilimia kubwa vijana saizi tumekuwa tunawahi sana kufariki, yani tunakufa mapema. Unakuta ukifika 40 tu unakufa. Kwa nini mzee umeenda miaka mingi saizi, hata nahisi kwenye 100 unakaribia? Nini siri ya kuishi umri mrefu?
Sasa hapo kuishi umri mrefu, usiharibu vyombo vya watu, usiroge mtoto wa mtu, usitafute mahindi ya mtu kwamba huyu amelima shamba, uanze kuliroga. Mwiko hapo haitakiwi. Yaani hapo mtu ana ng'ombe, huyu anafuga ng'ombe unamroga. Ndio wote huo ni uchawi utupu, hatuutaki huo. Ndio ndio huo tukikufahamu ndio tutakutoa roho.
Aha. Kwa hiyo siri ya kuishi umri mrefu ni kutokuwa mchawi.
Ndio.
Aha. Sawa sawa.
Kabisa, kama unaloga watu na wao watakuroga.
Aha, watakuroga.
Sasa kama hurogi watu akwanza kwanzaje? Ukikuta mtu anakuamini kwamba nikuroge, ndio huyo ndio mchawi, ndio tunamwita mchawi.
Aha.
Analoga bure, mtu hana makosa.
Analoga mtu hana makosa Aha, sawa
bure bure. ndio hao hatuwatakagi hao watu.
Aha, sawa sawa. Mtazamaji wangu, tupo na mzee hapa anaongea vitu vingi. Mzee ni mcheshi, mzee kama unavyomsikia kwamba ye mwenyewe anakwambia umri umeenda, lakini watoto wa 2000 bado anawabaluza kama kawaida. Kwa hiyo mzee hapa, labda vijana wanakusikiliza, wazee wenzio wanakusikiliza, watu wa makamo wanakusikiliza, nini ambacho unawaasa kwamba wasifanye ili wawe yani katika kuloga na nini, wasifanye mambo ya kishirikina ili waishi miaka mingi? Unawaambia nini mzee?
Au unawaambia kwamba jamani, nao mke wa mtu usimtamani ambaye sio wa kwako.
Yeah.
Utamani yule ambaye hajaolewa.
Aha,
na wewe oa, alafu pambane naye.
Aha, sawa.
Sasa sio kuchukua wake za watu, ndio humo humo wale wachawi wanarogaga watu.
Aha.
Kwa sababu unachukua mke wangu anakuroga.
Aha.
Yule hana hatia yoyote kwa sababu analoga kwa sababu ameroga kwa ajili ya wewe umemfwenga pa mke wake.
Umemfwenga.
Ndio.
Haya.